Honest Sebastian Lukoa ni afisa uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. TIC inawezesha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kama nilivyowatambulisha. Sasa kuna viwango ambavyo mwekezaji wa ndani na nje ya nchi ambavyo vinatumika kuweza kujisajili mradi wake Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kwa mwekezaji wa ndani, thamani yake ya mradi ambao unastahili kusajiliwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, thamani ya mradi usipungue kiasi cha dola 100,000. Huyo ni mwekezaji wa ndani. Lakini kwa mwekezaji wa nje, kwa maana ya mgeni, thamani yake ya mradi, kiwango cha thamani ya mradi kisipungue dola 500,000. Kituo cha Uwekezaji kama nilivyowatambulisha, kwa sababu ni kinawezesha wawekezaji wa ndani na nje, kipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania wote na wageni pia, kwa ajili ya kupata elimu namna gani ya kuweza kuwekeza nchini na kuweza kusajili mradi wako ndani ya Kituo cha Uwekezaji. Lakini pamoja na hayo, kutoa kwa nini mwekezaji ama wa nje ama wa ndani anashauriwa kuwekeza mradi wake, kusajili mradi wake katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kuna faida nyingi zinazomwezesha mwekezaji ama wa nje ama wa ndani kuweza kusajili mradi wake katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Faida hizo zipo faida za kikodi, kuna faida za kikodi na faida zisizo za kikodi. Faida za kikodi ni kwamba kuna unafuu wa kodi kwa uingizaji wa mashine na rasilimali mbalimbali ambazo zinamsaidia mwekezaji kuweza kuwekeza nchini. Unafuu wa kikodi unatoka kutoka 5% mpaka 100%, inategemea na aina ya sekta ambayo mwekezaji huyo anawekeza. Lakini unafuu mwingine usio wa kikodi, unafuu usio wa kikodi unatokana na kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo swala la ulipaji wa deni, kwamba mwekezaji, hasa kwa mwekezaji wa nje, kuna uwezekano mwekezaji wa nje akawezesha mradi wake nchini kupitia fedha kutoka benki mbalimbali za nje ya nchi. Sasa anapotaka kulipa deni kupitia uwekezaji huo, basi atakuwa anapata unafuu, atalipa fedha zake kupeleka nje kulipa hilo deni bila vikwazo vyovyote. Lakini faida nyingine ni kwamba kuna taasisi zisizopungua 11 ambazo zinahusika na kumwezesha mwekezaji kuweza kuwekeza nchini. Taasisi hizo ambazo ziko ndani ya Kituo cha Uwekezaji zinapatikana kwenye jengo moja linaloitwa One Stop Center. Kwa hiyo unaposajili mradi wako Kituo cha Uwekezaji, unafuu unaopata mwingine ni kwamba huduma zote za taasisi hizo unazipata ndani ya jengo moja. Kwa hiyo unakusaidia kutopoteza muda na kusaidia kwenye kupunguza gharama za uendeshaji kwenye kutembea kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine kwa ajili ya kuwezesha kuwekeza nchini.
Mwekezaji sio mtu wa nje tu, hata Watanzania wenyewe wanawekeza. Kwa hiyo pia na wenyewe wanakuja kupata elimu ya uwekezaji. Sasa hivi tuko hapa Sabasaba, Watanzania ni wengi wanakuja kupata elimu ya uwekezaji, nasi tunawasaidia kutoa elimu ya uwekezaji.
David Mamuya, nimefika kwenye banda la TIC na ninashukuru uwepo wao hapa leo katika viwanja vya Sabasaba. Nimejifunza vitu vingi kuhusu masuala ya uwekezaji, hasa sisi watu wa ndani wazawa, kwa sababu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu tumekuwa hatuna elimu ya kutosha kuhusu swala la uwekezaji, na tulikuwa tuna imani kwamba wenye haki ya kuwekeza au ambao wanastahili kuwekeza ni watu wa kutoka nje, ni wageni tuseme mataifa mbalimbali. Lakini kwa elimu ambayo imetolewa hapa, at least mimi mwenyewe nimejiamini na nimeona kumbe kuna taratibu ambazo nikifata naweza nikawekeza, au kijana yoyote au raia yoyote wa Tanzania anaweza akawa mwekezaji. TRO tu tumemwona mama yetu kafanya mambo makubwa, ameongeza ongezeko la wawekezaji, sio wa nje tu, hata wa ndani. Lakini pia naomba TIC waendelee kuwepo katika maonyesho yote yayo ya Sabasaba kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu